Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya, haleluya. Shalom, shalom mpendwa mtazamaji, popote ulipo asubuhi ya leo, napenda nikukaribishe kwenye kipindi chetu, kipindi kizuri kabisa. Ni matumaini yangu umeamka asubuhi hii ukiwa mzima wa afya, mwenye nguvu. Bwana amekupa neema na uweza tena siku ya leo, na ni wakati mzuri tunaendelea na kipindi kizuri ambacho Mungu ametupa neema na kibali kuwepo mahali hapa siku ya leo. Nikukaribishe sasa rasmi kabisa kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Kwa neema ya Mungu siku ya leo utakuwa nami Joshua BM, nabii wa Bwana, lakini pia tutajifunza neno la Mungu na maombi, alafu Mungu atafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Amen. Unachotakiwa kufanya tu, stay tuned, endelea kuwa umeunganika kwenye kipindi hiki, alafu tuone mkono wa Bwana namna ambavyo unafanya kazi kwenye maisha yetu. Amen. Na tutakwenda kuomba kwa ajili ya kufungua kipindi hiki, and then baada ya hapo tutajifunza neno la Mungu. Amen. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye ushindi, utupae uzima katikati ya maisha yetu, utuwezeshaye kushinda na zaidi ya kushinda. Pokea sifa, utukufu, heshima na azama zote vina wewe milele na milele. Bwana, asante hata kwa ajili ya majira haya, wakati huu ambapo Bwana tunajifunza neno lako asubuhi ya leo. Ninakusihi Roho Mtakatifu ukaseme na mioyo ya watu, ukawaguse watu, ukawafungue na kuwaweka huru. Neema yako na maarifa yako yakapate nafasi katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo tutakwenda kujifunza kitu kizuri kabisa ambacho kinazungumza nguvu ya lugha. Sema nguvu ya lugha. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya lugha. Amen. Tutasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Maandiko yanasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Lugha moja na usemi mmoja. Maandiko yanasema ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Amen. So ukisoma haya maandiko unakuja kugundua kuna nguvu ambayo iko ndani ya lugha moja na usemi mmoja. Amen. Ndani ya lugha moja na usemi nini? Mmoja. Maandiko yanasema watu hawa walikuwa na lugha moja. Maana yake mawasiliano yao hayakuwa ni ya shida, kwa lugha nyepesi. Maana yake mawasiliano yao yalikuwa yanawaruhusu kusikilizana na kuelewana, lakini walikuwa na usemi mmoja, yaani kwa maana ya kwamba walikuwa na nia moja, walikuwa na jambo moja, walikuwa na kitu ambacho wamekikusudia kukifanya, ni lazima wakifanye. Sasa baada ya kuwa wamesafiri katika nchi kwa muda mrefu, wakaikuta sehemu ya tambarare ambayo ni kubwa. Watu hao wakasema na tujenge mnara na nini na vitu vyote. Anyway, ninachotaka kuzungumzia ni hiki kwamba nguvu ya lugha katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka wewe mtu mmoja hapo ulivyo sasa hivi ni sehemu tatu ambazo zinatengeneza wewe mtu mmoja. Kuna sehemu inaitwa roho ambayo ni wewe. Kuna sehemu inaitwa nafsi ambayo ni wewe. Kuna sehemu inaitwa mwili ambayo ni wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa lugha ya roho na lugha ya mwili, Biblia inasema siku zote ziko tofauti.
Lugha ya mwili iko kwa ajili ya kukufanya uzungumze, uongee, uwe na usemi, ufuatishe namna ya dunia hii, namna ya mwili, namna ya matendo ya dunia. Lakini lugha ya roho ipo kwa ajili ya kukufanya wewe sasa ufuatishe, uongee, utende namna ya lugha ya Mungu. Amen. Namna ya lugha ya nani? Ya Mungu. Now, ukiwa kama mtu mmoja ambaye una sehemu kuu tatu ndani yako ambayo ni roho, nafsi, katikati mwili. Kitu ambacho kinaamua ya kwamba ni kitu gani kifanye, nguvu ya maamuzi, nguvu ya utendaji kazi katika sehemu hizi tatu iko ndani ya kitu kinaitwa nafsi ya mtu. Maanake kwenye nafsi ya mtu kuna ufahamu ndani. Katika nafsi ya mtu kuna nguvu ya kufanya maamuzi ndani ya nafsi ya mtu. Na ndio maana sasa unaweza ukamuona kichaa anatembea barabarani au mtu ambaye akili zake haziko timamu. Pale ambacho kinafanya awe vile ni nafsi. Nafsi yake haina uwezo wa kuamua nini afanye, nini asifanye. Nafsi yake, ule uwezo wa ufahamu wake haufanyi kazi sawasawa kwenye nafsi yake. Na ndio maana unamkuta yuko katika mazingira kama yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nafsi yake inakuwa imekamatwa, nafsi yake inakuwa imeharibiwa. Lakini sasa nini kinafanya haya yote? Ni nguvu tofauti tofauti zinazotenda kazi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Glory to God. Sasa basi tunazungumzia lugha moja na usemi mmoja una nguvu kiasi gani? Mtu yoyote ambaye anaishi duniani, mtu yoyote ambaye anafanya kazi zake, ili aweze kufanya vitu vyake viende vizuri, ili aweze kufanya mambo yake yakae sawa sawa, lazima huyu mtu awe na lugha moja ndani binafsi. Glory to God. Yaani kwa maana ya kwamba nafsi yake na roho yake na mwili wake viwe na lugha moja. Glory to God. Viwe vimekubaliana kufanya kitu kimoja. Maanake roho ikiwa nzito, mwili unataka kufanya jambo fulani, roho inashindana na mwili, mwili unashindana na roho. Kinachoteseka ni nafsi. Ndio mwanzo wa mtu kupoteza amani kwenye maisha yake. Ndio mwanzo wa mtu kupoteza furaha kwenye maisha yake. Ndio chanzo cha mtu kujikuta katika wakati ambao hafahamu nini akifanye na nini asikifanye. Ndio chanzo cha mtu kupoteza nguvu na uweza wa yeye kuwa active. Glory to God. Kwa nini? Kwa sababu lugha ya roho na lugha ya mwili havijafikia katika ule uwiano, haijawa kitu kimoja. Lugha ya roho inataka kutimiza mapenzi ya Mungu, lakini lugha ya mwili inataka kutimiza mapenzi ya mwili. Kwa hiyo unakuta sasa kunakuwa na ushindani kati ya lugha ya roho na lugha ya mwili. Glory to God. Lugha ya mwili inazungumza hiki, lakini lugha ya roho inazungumza kile cha kimungu. Na kwa sababu hivi vyote vinakuwa vinaongea, hivi vyote vinakuwa vinasemeshana, anayeumia ni nafsi, kwa sababu nafsi sasa anashindwa kujua ni nani amsikilize kati ya mwili ama roho. Kwa hiyo anayeshinda kati ya roho na mwili, anayeshinda hapa katikati, nafsi inaamua kufuata na kutenda matendo ama mapenzi ama kutimiza kusudi la aliyeshinda kati ya nafsi na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kati ya nafsi na roho yake. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Kwa hiyo sasa mwanadamu kabla ya kuona nje ya yeye, kabla ya kuangalia lugha ya nje ya yeye, kabla ya kutamka watu wakasikia, kabla ya mtu kuzungumza, kabla ya mtu kufanya kitu chochote, ndani kunakuwa na mazungumzo yanayoendelea. Kuna lugha inayoendelea ndani, lugha ya roho na lugha ya mwili. Vinakuwa vyote vinafanya kazi, lakini kinachoshinda ndani kinamfanya nafsi aweze kufanya maamuzi ya kukitendea kazi. Kwa hiyo watu hawa, Biblia inasema walikuwa na lugha moja, walikuwa na usemi mmoja. Maana yake ni kwamba hawa watu hawakuwa na vitu ambavyo vinawatenganisha.
Hawakuwa na matamshi ambayo yanawatofautisha. Watu hao walikuwa na lugha moja inayoeleweka. Kwa lugha nyepesi, walikuwa na mawasiliano sawa, walikuwa na uwezo wa kuwasiliana katika kiwango sawa, na wakakubaliana kufanya jambo. Na wakati wowote mtu anapokuwa na uwezo wa kuwa na lugha moja, wa kuwa na uwezo wa kustick to one language of his own, whether of the flesh or of the spirit, mtu huyu ana uwezo wa kufanya matukio ambayo mwanadamu mwingine akimtazama anashindwa kuelewa, hawezi kujua ni kwa nini imekuwa hivi, ni kwa nini imekuwa vile. Kwa sababu gani? Ameamua kuwa na lugha moja, aidha ya mwili ama ya rohoni. Amen, haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema kuna kitu tofauti ambacho nataka ukielewe. Maandiko yanazungumza, yanasema ya kwamba kwenye Kumbukumbu la Torati 28 ya kwamba itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukatunza kufanya yote akuagizayo leo, ndipo baraka zitakapofanyaje? Zitakapokufuata. Bwana asifiwe sana. Ndipo nini? Baraka zitakazofanyaje? Zitakapokufuata. Maanake kama wewe mtu ambaye umetengenezwa na Mungu unakosa lugha moja, unakosa usemi mmoja, unakosa kuwa na ushirika na wewe binafsi, unakosa kuwa na mshikamano wa wewe binafsi, unakosa kuwa na uwezo wa kujiweka katika mazingira ya kuwa na msimamo, maana yake hauwezi kufanya jambo likafanikiwa. Kwa nini? Ukisoma chini maandiko yanasema Mungu alipoona watu hao wana lugha moja, wana usemi mmoja, na walichoamua kukifanya ni ndicho wanachokifanya, anasema hakuna kinachoweza kuwazuia, hakuna kinachoweza kuzuia wasifanye hicho. Cha kufanya ni kuhakikisha lugha yao imeharibiwa. Ndio maana kwenye maisha yako unakuta kuna kitu kizuri kinazaliwa ndani ya roho yako, biashara nzuri inazaliwa ndani ya roho yako. Mtu anakupa idea nzuri, Mungu anamtumia mtu kukuletea jambo jema, jambo zuri la kufanya ndani ya maisha yako, na ukianza kulitafakari na kulichunguza unagundua ina faida. Kinachotokea ni nini? Adui anainua lugha nyingine ndani yako mwenyewe, lugha ambayo itaanza kuwa contrary, ita contradict ile lugha ya kwanza ambayo Mungu amekupa. Na baada ya kuwa na hii conflict hapa katikati, unapoteza umakini, unapoteza uwezo, unapoteza sifa, unapoteza muunganiko, unapoteza ile hali ya wewe kusimama na kufanya kile kitu ambacho Mungu amekukusudia uweze kukifanya. Glory to God. Sasa leo nataka niombe Mungu akusaidie uweze kuwa na lugha moja kwenye maisha yako, uweze kuwa na usemi mmoja. Ukisema unafanya jambo, unafanya jambo. Ukisema inakuwa hivi, inakuwa vile, kwa msaada wa Mungu kwenye maisha yako, ili kwamba kusije kukawa na uharibifu kwa sababu ya kutokuwa na lugha na usemi mmoja ndani yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Najua umenisikiliza, umenielewa kabisa mpendwa mtazamaji, nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo, kila lugha ambayo inajiinua kinyume na lugha ya Mungu kwenye maisha yako iharibike na kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, maana silaha zetu sio dhaifu, bali zina nguvu katika Mungu kuangusha kila fikra na mawazo na kila elimu ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu. Nami naangusha kila aina ya lugha inayojiinua kinyume na lugha ya Mungu kwenye maisha yako. Lugha ya Mungu ni lugha ya mafanikio. Lugha ya Mungu ni lugha ya uzima. Lugha ya Mungu ni lugha ya baraka. Lugha ya Mungu ni lugha ya afya njema. Kila kinachojiinua kinyume na lugha ya Mungu haribika. Achia maisha ya mwanamke huyo, achia ufahamu wa baba huyo, achia akili ya kijana huyo kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Bwana, ninakushukuru. Ninaomba neema ya lugha ya kimungu itawale maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM hapa Command Your Day Chomozani. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza ujumbe huu. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami Kwa namba ya simu ifuatayo 0678422984. Tarudia 0678422984. Na kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukasubscribe YouTube, ukanifollow Instagram, Facebook, ukanifollow TikTok, ukanifollow, and then Mungu akubariki. Jina ni moja tu, Joshua BM. Na pale utakutana na mafundisho ya neno la Mungu, utakutana na vitu vizuri vitakavyokusaidia kuinuka katika imani yako na kufanya mema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.